Watanzania nataka niwaambie, katika ile katiba tuliyokaa na kuiandaa ina mambo mazuri. Imeainisha tunu za taifa, imetoa nafasi 50-50 kwa wanawake na wanaume, imetoa haki ya kurithi, hata mwanamke atakuwa anaweza kuwa na urithi wa ardhi. Imetoa nafasi ya katika mamlaka ya maamuzi kwamba tutakwenda kuamua nusu kwa nusu.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Imeachilia nafasi kwa walemavu, imetoa nafasi kwa vijana, kwa wazee. Mimi
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
ninashangaa ni namna gani unaweza ukabeza ile katiba pendekezwa. Kama Mungu akitujalia, labda tunachokiomba Mheshimiwa Waziri, labda wakati atakapokuwa anajibu atatueleza ni lini tutaweza kuipigia kura ya ndio ili iweze kuja kwa wakati mwafaka tukaweza kuitumia. Mheshimiwa Spika, mfumo wa sheria na utoaji wa haki.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kwanza nawapongeza viongozi wa mahakama ambao wamefanya kazi kwa maisha au mazingira magumu, mazingira ambayo kwa kweli ile bajeti yao inakuwa haitoshi. Lakini pia mimi ningeomba Mheshimiwa Spika niseme kitu kikubwa ambacho ningeomba, tukienda kwa haki, yani tukisimamia haki, dawa hospitalini zitakuwepo, barabara zitapitika, mambo mengi mengi yamesimama katika haki. Ina maana rushwa haitakuwepo kama tutakuwa tumesimama kwenye haki. Kwa hiyo mimi ningeomba kwa kidogo hicho walichonacho, japo hakitoshi, maana sio wao tu, wizara nyingi hakitoshi, basi kitumieni tu hicho hicho kwa ajili ya kuleta haki na haki ipatikane kwa wakati. Kwa hiyo hilo ndilo ningependa kuliona linatokea katika masuala ya mahakama. Mheshimiwa Spika, kwa mfano katika maeneo yangu kule Misenyi hatuna hata mahakama ya mwanzo. Watu wanatembea kutoka kule Kakunyu, kutoka kule Kashenye, kutoka Minziro kuelekea Bukoba kwa ajili ya kesi zao. Na hiyo yote ni kwa sababu hata ofisi pale wilayani hamna. Kwa hiyo ningeomba Mheshimiwa Waziri utakapokuja, mimi nakupendaga sana na najua wewe ni mchapakazi, hebu jaribu na sisi wana Misenyi kutupatia mahakama ya mwanzo ili tusisumbue watu. Hata ana kesi ya kuku, nauli inaishia kwenye nauli ile, badala angebaki hata kuku ziende, inabidi sasa aende kila siku, kesi inazidi kumnyonya kuliko lile kosa ambalo alikuwa anafuatilia. Mheshimiwa Spika, nina tatizo na commercial court. Maana ya kuwa na commercial court ni kwamba ili tuweze kuharakisha kesi zingine. Nimeshindwa kuelewa Mheshimiwa Spika, unakuwa na mahakama ambayo inalipiwa fedha nyingi, na ninadhani hiyo ilikuwa ni mojawapo ya kuchangia ili mahakimu wa commercial court waweze kuwepo kwa wakati na kuhukumu kesi hizi, lakini nimeona kesi hizo nazo zinachukua miaka mitatu minne. Sasa maana ya commercial court inakuwa haipo. Kwa hiyo ningeomba yale mazingira yaliyokusudiwa yaweze kuwekwa ili tuweze kuona kweli mlichokusudia kinakamilika. Sioni sababu ya mtu kulipia kesi milioni 7, milioni 10, halafu kesi kakaa miaka mitatu, kisingizio kwamba hamna mahakimu. Mheshimiwa Spika, ningeomba tu kuongelea sheria ya uchaguzi. Mimi ninaomba niulize kwa namna hii tunavyoenda sasa hivi hivi tulivyo, watu wanapita kwenye majimbo wanaonga hela hata hadharani, lakini huyo mtu kesho kutwa anaweza yamkini akafanikiwa akapita. Je, atakapokuwa amepita, hiyo sheria itasemaje wakati ameonga, ametoa fedha na watu wanaona na ni hadharani, na matokeo yake anakuja kupata ushindi na akienda mbele? Mimi ningependa kujua hii sheria ya uchaguzi inachukua kasi yake namna gani? Ninaomba TAKUKURU, mtu mnaomba eti urekodi, sijui ulete video hivi, yule mwanankaka anayo simu ya kurekodi hizo taarifa anapoona watu wanatoa hela. Hebu zamani watu walikuwa wanakamatwaje? Kama mwana TAKUKURU Amekuja amesema kama mmepata ushahidi kwa wananchi, hebu tuondoe ile mambo ya video na rekodi ili watu wapate haki zao. Na hatuwezi kuingiza watu waliotoa rushwa halafu tukapiga kelele ya kusema kwamba eti tutashindana na ufisadi. Mtu ametoa milioni 100, milioni 50, unategemea atakapoingia humu ndani si lazima awe fisadi ili aweze kurudisha fedha zake? Kwa hiyo ni vyema tuangalie hii sheria ya uchaguzi. Ofisi za mahakama, mheshimiwa, ile nilivyokuwa nimekuambia inavuja, kwa mfano ile ambayo ipo kama ya kutumia, wanakaa nje kwenye kibaraza, kibaraza chenye mvua ikinyesha, na unajua kwetu mvua inanyesha masaa 24. Yaani kipindi cha mvua ni kingi kuliko cha jua. Mimi ni kuombe utusaidie hata ukakarabati yako kalikopo, ili watu waweze angalau pale pa kuanzia waweze kupata mahali pa kufanyia hata lile baraza la wazee, mahali ambapo wanaweza wakakaa wakaweza kutatua maisha yao, matatizo yao. Jambo lingine, Mheshimiwa Spika, ambalo mimi ningeomba sana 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 mnisaidie watu wa Mheshimiwa Waziri, mimi niombe au nisisitize tu kwamba katika hii hali tulionayo ambayo kila mmoja akisimama anaongelea rushwa, hivi kwa nini tusije na kitu kizito au tukaja na sheria nzito ya mtu akila rushwa na akipatikana adhabu yake ikawa ya kutosha kwa ajili ya wale wengine, ili watu waanze kuzuiliwa kuchukua rushwa. Mtu anakuwa kwenye ofisi fulani, anapokula rushwa anahamishwa, anaenda ofisi nyingine, au anaharibu hapa anaenda mahali pengine, na huko huko anatenda yale yale. Kwa mfano mtendaji wetu mmoja amekula mahali milioni 6 akahamishwa kata nyingine, akala 8 akahamishwa kata nyingine, akala 10 Sasa mwishowe ninajiuliza itakuwa lini tutakapopata maendeleo? Mtu kama amekula rushwa ionekane kama dhambi ya kuua, huyu mtu akamatwe, afungwe na ikibidi afilisiwe. Na tukifanya hivyo tutaipata haki. Mheshimiwa Spika, mimi hakuna kitu kinaniuma kama ukiona mtu wa kawaida akienda mahakamani kupata haki yake inakuwa ngumu. Kama ana chochote inakuwa tofauti na yule mwenye nacho. Ndio maana zile kesi zinaahirishwa kila siku kila siku. Mimi niombe Watanzania, mwenye nacho na sio nacho, sheria isimame, wote wapatiwe haki kwa pamoja, kwa usawa. Na tukiliweza hilo, barabara zitatengenezwa. Tukiliweza hilo, hospitalini kutakuwepo madawa. Tukiweza hilo, hakuna mtu ambaye atashindwa kwenda shule. Watoto wengine baba zao wamefungwa wakati mwingine pasipo haki, kwa sababu ambaye anacho ndiye anapatiwa haki. Kwa hiyo tukiliweza hili, nchi yetu itakaa kwa amani. Na ninashukuru sana Mheshimiwa Spika kupata nafasi hii. Asante kwa kunisikiliza.